Karibuni sana. Bwana asifiwe sana. Leo nitaka nianze kueleza kitu na tumalize wiki ijao, sababu ni kama ni mada mrefu kidogo. Mara inatokea kuna mtu mwema na kila mtu anajua ni mtu mwema, na mtu mwema ambaye mpaka inafika ana mali, ana maendeleo, mambo yake inaenda mazuri na anaheshimika na watu wengi au hata watu wote. Mtu ambaye anafuata maisha vile inavyofaa na anabarikiwa na Mungu sana. Bwana asifiwe. Kili tumemuunda huyu kwa kumbukumbu yetu, kwa Mungu wetu. Halafu siku moja mali yake inaharibika yote, mali inaharibika, ya pesa, sijui mifugo ambayo amekuwa nayo yote inapotea, anabaki bure. Siku ile pia watoto wake kwa ajali wanakufa wote. Halafu baada ya muda kidogo anaanza kugonjeka. Sasa afya yake pia inaharibika. Watu wanasemaje? Watu huwa wanawaza nini ikitokea hivyo kwa mtu? Sasa sijui, siwezi soma ubongo wako. Na tu kuna aina ya watu mbalimbali siku hizi, lakini nafikiri wengi wanasema kuna kitu kimetokea. Jambo hili haliwezi kutokea pasipo sababu. Mambo haya yote haiwezi tokea pasipo kusababishwa na kitu fulani. Na watu wangesema ameshikwa na chira. Nafahamu Waluhya wanasema chishira. Kuna kitu alichofanya ambacho kikasababisha hali ambayo sasa anapitia. Ameharibu mahali. Hiyo bahati yake haiwezi kubadilika hivi pasipo sababu fulani. Kuna sababu. Na watu wa zamani, mtu kama huyu sasa wangemtibu vipi? Kuna kitu kinaitwa manyasi. Sijui kwa Waluhya pia manyasi inafanya. Nafikiri kuna kitu kama horse rock, nyako horse ili atakazwe uchafu huo ambao umeingia maishani mwake, umeharibu mali yake kabisa. Na mtu kama huyo ambaye amepata bahati mbaya kama hiyo, wanaweza hata tarajio sasa hawezi ishi, atakufa, atakufa kwa ajili mambo haya hawezi tokea kwa mtu pasipo sababu. Na kama tayari mali yake yote ambayo alikuwa nayo imepotea, watoto wake wamekufa, huyu mtu hataishi, atakufa tu. Pengine watakuwa wanakaa naye, wanakuwa wanamwangalia, wanakuwa wananyamaza, wakifikiria hey, huyu vile alikuwa mwalimu wetu, alikuwa mwenyekiti wa baraza zetu. Wengi tukamtarajia kwa mambo mbalimbali, tukamtegemea kwa vitu vingi, akawa anatusaidia na mali, lakini sisi tulidhani yeye ni mtu mwema, kumbe kuna kitu kingine kilikuwa nyuma yake. Kumbe hakuwa vile tulivyofikiria. Na hata yeye mwenyewe pengine kwanza ananyamaza, halafu anaanza kusema, siku nilipozaliwa kumbe ilikuwa mbaya, ingekuwa ningekufa ndani ya tumbo ya mama ingekuwa afadhali kushinda sasa kujikuta kwa hali niliko sasa hivi. Halafu vile ameanza kujitetea, pengine sisi Tungeingilia kusema hapana, wewe unajitetea tu, unafikiria wewe umefanya kitu, wewe umefanya kitu. Mambo hayote haiwezi tokea pasipo sababu. Umekosa, umekuwa unatudanganya. Wewe kusema wewe mtu safi, hana shida, hana dhambi, unaishi tu maisha mazuri. Umekuwa umetudanganya wewe, sababu jambo kama hili haliwezi kutokea pasipo sababu. Kumbe ulikuwa mwenye kiburi tu, ukawa unaficha mambo yako, ukawa unaficha dhambi yako. Sasa utakufa, utakufa, haina ingine, mambo yako imeisha. Au wengine wangesema, tuambie dhambi yako iko nini, pengine ukituambia unaweza samehewa. Yule ambaye anasema ukweli anaweza awe anasamehewa, lakini ukinyamaza tu hivyo, na huyo anasema hapana, mimi sijafanya dhambi, sijafanya kosa, sijafanya vile mmesema, sijamnyima mtoto yatima haki yake, hata mjane, sijadanganya kwa biashara, nimeishi maisha mazuri. Lakini ataanza kumcheka. Inaweza kuwaje wewe uliishi maisha mazuri na tumeona vile sasa bahati yako yote imeisha? Hiyo ni Mungu amekupiga. Hiyo ni sasa inaonyesha kumbe ulikuwa unaficha mambo yako fulani. Na wewe unafikiri unamshinda Mungu kwa akili? Hapana, sisi tulidanganywa miaka mingi, wewe ukuwa kio mtu mzuri, lakini sasa tumejua kumbe umekuwa mtu mbaya. Na wengine wangefikiria hali kama hiyo inaweza sababishwa kama yeye akuwa mbaya, sasa mchawi alimroga kabisa. Lakini mchawi anaweza aje kumroga mtu ambaye hana dhambi? Sasa watu huwa wanaweza kuongea hivyo juu ya huyo mtu. Mpaka mtu mwenyewe ambaye amefanyiwa hayo anaweza akawa na anze kusema Mungu amefanya kosa. Kunipiga hivyo, Mungu amefanya kosa. Mimi sijafanya dhambi vile nini mnasema. Mungu njoo ili tukuulize maswali. Mungu njoo hapa. Alimwita Mungu, akawa hata anamwita Mungu na Mungu haji. Anamwita na Mungu haji. Sasa hapo tena ni uchungu. Kama Mungu angekuwepo sasa angemuuliza, na Mungu, mimi nimefanya uzuri maishani mwangu, nimeishi maisha kama mnyofu, nimekuwa mheshimu watu, nimekuwa mwenye haki, nimesaidia maskini, imekuwaje umenipiga na matatizo hayo, mali yangu yote kupotea, na sasa ugonjwa pia kunipiga? Na ingebidi sasa Mungu ajitetee, lakini Mungu alikataa kuja. Sasa mpaka ikafika huyu mtu baada ya kuongea mengi akachoka kuongea, akanyamaza. Na hata wale ambao walikuwa wanamwambia wewe umekuwa umefanya dhambi fulani, umetufichia, pia wakawa wananyamaza, sababu waliona yeye alikataa kuitikia maneno yao. Kumbe ujinga wake ni mengi, kumbe kiburi chake ni cha juu. Wanazidi kumwangalia tu wakisubiri kifo chake pengine. Au pengine angekuwa nakiri makosa hapo, pengine angehukumiwa hata hukumu wa kifo. Lakini tunaweza jiuliza kwa nini Mungu anaweza kumwacha mtu ambaye hana dhambi ili apitie uchungu kama huo. Sasa hao watu wakakaa kimya, wakazidi kukaa kimya, mpaka ilipofika wakati ambapo Mungu akaongea. Sasa Mungu akiongea, unaweza furahi au unaweza pata aibu au unaweza ogopa. Ikiwa upuuzi wako, kutojua kwako sasa kuna Unaeleweshwa, kiwa sasa ujinga wako unaonekana kwa ajili Mungu anaongea. Na wale walitarajia Mungu sasa jibu maswali yao. Kwa nini huyu mtu ambaye amekuwa tajiri, amekuwa ameheshimika, amepata sasa uchungu ya maisha yake na mali yote kupotea? Ila Mungu hakujibu swali vile. Mungu akauliza maswali yake kwa wale watu, kwa huyu mtu. Na wewe ulikuwa wapi mimi nilipotengeneza dunia hii? Na wewe unajua ni nani alivyopima urefu na ufupi wa dunia ili aitengeneze? Na wewe unafahamu vile inakuwa kwa wanyama wa porini wanavyozaa. Unafahamu hata kama vile mtoto wa nyama anatengenezwa, vile mimea inakuwa, vile jua inaamuka, vile mwanga unaleta uzima kwa watu. Mnafahamu mambo hayo? Au nini wakina nani ambao mnaniuliza maswali mengi? Sasa maswali haya wakishinda kuyajibu. Nafikiri wengi wanajua ninaongea juu ya nani. Ongea juu ya nani? Oh, hamjui. Nafikiri mnajua. Hamtaki kusema. Naongea juu ya kitabu gani? Ayubu. Ayubu. Na ningeweza kueleza Ayubu, ila nafikiri inahitaji muda zaidi. Kwa hivyo nilifikiria wacha nieleze hivi leo, na Mungu akitujalia wiki ijayo tutakamilika kufahamu ilikuwa inatufunza nini. Ayubu 4:7 sehemu ya pili imeandikwa hivyo. Sehemu ya kwanza, kumbuka tafadhali ni nani aliangamia akiwa hana hatia. Kumbuka ni nani aliangamia akiwa hana hatia. Tunasoma kwa kitabu cha Ayubu. Sababu wengi wanakuwa wanafikiria, na hata zamani walikuwa wanafikiria mtu pasipo hatia hawezi kuangamia. Haya maneno ambaye yameandikwa katika kitabu cha Ayubu ni maneno ya gani? Nani anaweza kujibu swali hilo? Sura ya 4 tunakuta neno hilo ya kusema ni nani aliyeangamia akiwa hana hatia. Ni maneno ya nani? Okay, ni maneno ya Elifaz, mmoja ya washauri wa Ayubu. Basi vile nimeeleza hivi, natumai tumetafakari juu ya hali, juu ya maswali ambayo yamesumbua watu tangu zamani, ambayo ilisumbua mababu wetu. Na mtu ambaye alipoteza bahati yake hivi hawangenyamaza mpaka watafute suluhisho, mpaka waone kitu kimetokea. Lakini Ayub, Mungu kwa kitabu cha Ayubu anatuambia nini? Kwa neema ya Mungu tutaangalia zaidi wiki ijayo. Basi tusimame juu ili tuombe Mungu juu ya hayo. Sasa wiki iliyopita nilisema nilikuwa naongea na kujaribu kuandaa ili leo tukamilishe kitabu fulani. Kitabu kinachoanza kwa kumsifu mtu fulani ili tujue huyu mtu ni mwema, ambacho ni kitabu gani? Mmesahau? Basi hapo tumekumbushwa Ayubu. Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza imeandikwa hivyo: palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na uelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kwa hivyo kitabu kinatangulia kutuambia mhusika mtu mwema, tusiwe na shaka, na kuna sababu kitabu kutuelezea hivyo. Mstari wa pili, kisha walizaliwa kwake wana saba na binti watatu.
Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi ya ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nafikiri hapo amesifika ya kutosha ili tumtambue sio mtu ya kawaida. Amekuwa na mali, amekuwa anaheshimika, amekuwa mcha Mungu. Halafu tukienda kwa mstari 13 na tutaruka ruka sababu nitaki nimalize kitabu cha Ayubu mzima, na tukiwa bado hapa saa 11 jioni pengine wakubwa hospitali watalia. Mstari wa 13 imeeleza hivi: ilitukia siku moja, alafu nasema 14, mjumbe akamfikia Ayub na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao, na wameua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Sasa huyu mtu mwema mwenye mali anapata habari ngumu inamfikia, na anaambiwa na mtumishi ambaye anabaki moja tu. Pengine hapo Ayub akastuka, kitu gani hicho? Mali yangu kiasi kubwa kimepotea. Lakini kabla hajamaliza kuongea, huyu alipokuwa kale akinena, mstari wa 16, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Sasa ya pili, jambo kama hilo, Ayub anazidi kustuka. Halafu akiwa bado ananena, mwingine akaja habari kama hiyo. Halafu 18 mwingine akamwelezea Ayub watoto wake wote wamekufa. Sasa bahati ya mtu amegeuka. Alikuwa mheshimiwa, alikuwa mwenye bahati, alikuwa mwenye mali. Sasa yote imekuwa bure, imeenda. Baada ya muda kidogo, Ayub yule yule na huzuni kali kwa ajili ya kupoteza mali yake akaanza kuwa na mgonjwa. Sasa akawa uchungu mwili mzima, na kuwa karibu na Maseno angeweza kutufikia hospitali yetu hii. Sasa uchungu mwili wake, mali yake imepotea, mambo ya ajabu kabisa. Na wengi wanakumbuka, wanafahamu kile alichoambiwa na mke wake, umlani Mungu, hana kitu kizuri amekupa sasa. Lakini Ayubu anakataa. Lakini leo hatutaki kwamba tu hapo, tunataka tuende mbele kwa kitabu cha Ayubu. Na tunakuta sura ya 3, baada ya muda wa kukaa kimya na kuongeleana na rafiki zake hapo, Ayub mambo ni uchungu, anaanza kuongea. Sasa tungeweza soma sura nzima, tungekuwa na muda, lakini wacha nianze mstari 11. Mbona sikufa mimi tokea mimbani? Mbona nisitoe roho hapo nilipotoka tumboni? Uchungu wa Ayub ulikuwa kweli uchungu kali. Alijuta kuzaliwa. Aliona bora ingekuwa angekufa tumboni kwa mama. Mbona hayo magoti kunipokea, au hayo maziwa hata nikanyonya. Alijuta kunyonya kwa maziwa mamake, maana hapo ningelala na kutulia, ningelala usingizi na kupata kupumzika. Dalili ya kuonyesha uchungu wa Ayubu wa kujuta hata kuwa mzima na kutamani tuseme kuwa mtu ambaye alikufa kitambo na kusaulika, badala ya kupata aibu kali ambayo ilikuwa anapata sasa baada ya mali kupotea na watu kumwangalia na wale watumishi wake wa chini sasa kumdharau. Alipoanza kuongea hivyo, sasa wenzake ambao kwanza walikaa kimya, najua rafiki ukiwa na shida mara nyingine urafiki wake unakuwa na shaka, lakini si rahisi kumwona mtu ambaye anateseka sana pasipo kumshauri kitu fulani na kumwambia mahali alipokosa.
Sasa Elifaz, sura ya 4 mstari wa kwanza, Elifaz Mtemani alijibu na kusema, mtu akijaribu kuzungumza nawe, je, utaona ni vibaya? Ndio. Afadhali pengine wangenyamaza tu, lakini hawanyamazi. Lakini nani awezaye kujizuia asinene? Rafiki yako ambaye alikuwa mheshimika, mwenye mali, mtu mkubwa, sasa ameanguka mara moja. Unaweza kaa kimya au utaenda kumwambia kitu? Tazama, wewe umefunza watu wengi, na umeitia nguvu mkono iliyokuwa minyonge. Maneno yako yamemtegemeza huyu aliyekuwa anaanguka, nawe umeimarisha magoti mnyonge. Lakini Bwana asifiwe. Lakini sasa angalia vile hali yako imekuwa. Yamekufikiria wewe, nawe wafa moyo; yamekugusa, nawe wafadhaika. Kumbe wewe ambao umekuwa umetufunza sisi watu wengine, imekufikia mwenyewe. Sio hali kapo anacheka. Pengine anakuwa rafiki Ayub pamoja anamcheka. Umepata yako sasa. Maneno yako kumbe haikuwa yanafaa. Sura ya 5 bado anaendelea. Sasa hatuwezi kusoma maneno yako yote, lakini tukienda sura ya 6 Ayub sasa anaongea. Laiti uchungu wangu ungepimwa na msiba wangu kutiwa katika mizani pamoja, kwa kuwa sasa ungekuwa mzito kuliko mchanga wa bahari. Kwa hiyo maneno yangu yamekuwa ya haraka. Ayub anapojitetea anawakumbusha uchungu ambaye anakuwa nayo. Na kuna sura 6 na 7 tungeweza soma sura nzima au tungeweza soma popote ili tugundue jinsi Ayub alikuwa anajitetea. Kwa hivyo wacha niende 7:14. Ndipo unatishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono, hata nafsi yangu huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya. Sasa narudia kila alichosema. Anapendelea akifa, anapendelea afe. Ayub anafululiza maneno mengi, alafu sura ya 8 rafiki yake mwingine kumbe anakaa hapa anaitwa Bildad. Pia anaanza kusema, wewe utanena maneno haya hata lini? Anamdharau kwa ajili ya maneno mengi kujitetea. Kwa ajili anafahamu inafaa sasa Ayub anyamaze na wenzake wamkemee. Maneno ya kinywa chako yatakuwa kama upepo mkuu hata lini? Je, Mungu hupotosha hukumu? Au huyo Mwenyezi hupotosha yaliyo ya haki? Sasa tunasikia msingi wa maneno yao. Jambo kama hili haliwezi kumtokea mtu pasipo yeye kufanya kitu kisichofaa. Ulikuwa mtajiri, ulikuwa na watoto wazuri, wote wamepotea. Ayub, acha kutufichia. Wewe umekuwa mtu mbaya, umeficha dhambi yako. Bahati haiwezi haribika hivi na ufanyiwe haya yote isipokuwa umefanya kosa fulani. Bildad ndipo anaongea sura ya 8. Sura ya 9 Ayub anaongea tena, kweli najua kuwa ndivyo hivyo, lakini mtu huwaje mwenye haki mbele za Mungu? Kama akipenda kushindana naye hawezi kumjibu neno moja katika 1000. Ayub ana maneno mengi ya kujitetea. 10, Mwanzo 10, nafsi yangu inachoka na maisha yangu, sitajizuia na kuugua kwangu, nitanena kwa uchungu kwa roho yangu. Anaongea kwa uchungu, si hata kwa furaha. 18, kwa nini basi kunitoa tumboni? Ningekata roho lisinione lijicho lolote. Anatamani angekuwa anakufa tumboni mwa mama. 11, rafiki yake mwingine nakaa hapa anaitwa Sofari. Sofari anaongea, je, huu wingi wa maneno usijibiwe? Na mtu aliyejaa maneno, je, ahesabiwe kuwa na haki? Je, majivuno yako yawanyamazisha watu wawe kimya? Nawe hapo ufanyapo dhihaka, je, hapana mtu atakaye kutahayarisha? Zofari maneno yake kwa ufupi ni ipi? Anasema, Ayub, Wewe umetudanganya, wewe mtu mnyofu, lakini sasa tumejua umefanya kosa fulani, umenyima mtu haki. Kwa ajili hali haiwezi badilika hivi moja kwa moja pasipo sababu. Ayub 12 anajitetea tena. Hapana shaka ninyi ndini watu halisi, nani mtakapokufa ndipo na hekima itakoma. Sikia uchungu wa Ayubu. Wenzake ambao walifikiri ni rafiki zake, sasa wanatumia hekima yao yote kumwambia amefanya kosa kubwa, anafaa sasa tabu ambayo amepata lakini hajafanya kosa. Ayub amezidi kuwa mtu mwaminifu na bado hii yote imetokea. 13, basi bado Ayub anaendelea. 14, bado Ayub anaendelea na maneno mengi sana. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Anawaza mambo haya yote. Baada ya Ayub tena kuongea kwa urefu, Elifaz pia anaona basi, wacha niseme kitu. Sura 15 mstari wa 2. Je, yapasa mtu mwenye hekima kujibu kwa ujuzi wa uvivio na kujaza tumbo lake na upepo wa mashariki? Je, hoja ya mazungumzo yasiyo faida au kwa maneno ambaye hawezi kufanya mema kwayo? Mtu akianguka na anajikuta hali mbaya, watu wanajaa kumeleza sababu hiyo. Nafikiri wiki iliyopita naona inakuwa kama hicho ambacho kinaitwa Kijaluo chira. Na chira, neno hili halitokee kwa Biblia. Sijui kwa nini halitokee hata kwa kitabu cha Ayubu, lakini walio tafsiri Biblia waliona haifai itokee, ila ndio mada ambayo inaonekana inalengwa. 18, Bildadi anasema, je, hata lini utayategea maneno mitambo? Fikiri kisha baadaye tutanena. Wacha tuende kwa Bildadi 17. Kumbukumbu lake litakoma katika nchi, wala hata kuwa na jina mashambani. Anaongea juu ya mwenye dhambi ambaye kumbukumbu lake itakatika, kama vile Ayubu hata kumbukwa vizuri. Unaona, alikuwa akifikiria watu watakumbuka baada ya miaka mingi, lakini yote imeisha. 19 sura, Ayub tena anajibu. Na kwa jibu wa Ayub, yeye sasa anamstaki Mungu. Anajua Mungu amefanya kosa. Ni ipi Mungu anaweza kumnyima mali yake na kumpiga na ugonjwa, na yeye hajakosa. Kwa hivyo anasema Mungu, njoo kaa hapa tukuulize maswali. Na anapomwita Mungu ili aje barazani, Mungu haji, Mungu haonekani. Bado Ayub anakuwa hapo na wenzake. Sura 20, rafiki yake ya tatu Sofari anaongea. Wacha tutafute tu mahali pa kuongea. Mstari 19, kwa maana ameonea na kuacha maskini, amenyang'anya nyumba kwa jeuri, wala hataijenga, kwa sababu hakujua utulivu ndani yake, hataponya chochote katika hicho alichokifurahia. Hapo inaonekana anaongea juu ya yule mwenye dhambi ambaye hatakuwa na bahati kamwe. Mwenye dhambi hawezi kuwa na bahati. Mwenye dhambi atakufa kwa shida. 21, tena Ayub anarudi kujitetea. 22, Elifaz rafiki yake ya kwanza anaongea. Mstari wa 9, umewafukuza wanawake wajane hali ya utupu, na mikono ya mitima imevunjwa. Nasikia vile Elifaz anaongea. Kiwa Ayub sasa mali yake imepotea, amepata mgonjwa, lazima alikuwa anafanya dhambi fulani. Kwa hivyo naposema umewafukuza wanawake wajane hali ya utupu, alijua ndivyo ilitokea, sababu bahati ya Ayub angeweza kuharibika asingefanya hivyo, ila Ayub mwenyewe anajua hakufanya kile ambacho anastakiwa nayo. Kwa hivyo 23 Ayub tena anajitetea. 24 Nataka tumalize kitabu, tunaenda haraka kidogo, hatutakaa mpaka saa 11.
25 sura, Bildadi Mshuhi anaendelea kumshauri Ayub. Enzi na hofu zi pamoja naye, hufanya amani katika mahali pake palipoinuka. Mungu analeta amani na ufanisi. Sasa Ayub inaonyesha wewe umeachana na Mungu kitambo, ulikuwa unatudanganya. 26 Ayub anajitetea. 27 Ayub anajitetea. 28 sura Ayub anajitetea. 29 Ayub anaendelea kujitetea. 30 Ayub anajitetea na 31 sura Ayub anajitetea. Wacha tusome mwisho wa 31. Kama nimeyala matunda yake pasipo kulipa, au kama nimewafanya wenyewe kupotewa na uhai, miiba na imee badala ya ngano na magugu badala ya shayiri. Anasema ikiwa kweli nimefanya makosa hayo ambayo mnanistaki nayo, basi bahati yangu iharibike, lakini anajua hajafanya. Maneno ya Ayub yamekoma hapa. Mwisho wa sura 31, maneno ya Ayub yamekoma. Amesema sasa hana cha kusema tena, na wenzake bado wanamwangalia tena. Basi na wakikaa kimya hivyo, Ayub na wenzake watatu wanaangaliana, sababu kila mmoja amejaribu kumwambia Ayub, mtu mbaya kabisa kabisa. Yuko kijana hapo anaitwa Elihu, na Elihu amenyamaza, alinyamaza wakati wazee waliongea, lakini kwa ajili wanakaa kimya, anasema nini wazee hamjasema vizuri, wacha mimi niseme nisi udharau ujana wangu. Sasa 32 mstari wa 6, Elihu mwana wa Barakeli atajibu na kusema, mimi ni kijana na ninyi wazee sana, kwa hiyo nilijizuia. Lakini sasa anaongea. Sura ya 32, sura ya 33 Elihu anaongea. 34 nani anaongea? Elihu. 35 Elihu anaongea. Na maneno yao hayo ni mazuri ya kusoma, kujifunza, ili vile Elihu alikuwa anawaza. 36 Elihu anaongea. 37 Elihu anaongea. Mwisho anasema, kwa hiyo watu humwogopa yeye, huangalia walio na hekima mioyoni. Bwana asifiwe. Elihu alimaliza maneno mengi, halafu Mungu akaongea. Na sijui hata wewe pengine umeshasoma hayo, Mungu atasemaje? Sababu alimtarajia aseme na alinyamaza kwa muda mrefu. Mungu huwa alinyamaza, na Mungu huwa ananyamaza. Hata nadhani wewe una maswali kwa Mungu, kwa nini hiyo? Kwa nini hiyo inatokea? Kwa nini yale inatokea? Kwa nini bahati ya, kwa nini? Basi Mungu anaongea, anasema hivi: ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Mungu amesikia haya maneno yao na anasema anatia mashauri giza. Basi jifunge viuno kama mwanaume, maana nitakuuliza neno nawe niambie. Mungu ana maswali yake kumuuliza binadamu. Hajafanya vile Ayub alitamani na kuja akitetemeka, pole Ayub, nilifanya kosa, kumbe wewe ni mtu kamilifu. Hapana, ndivyo Mungu anaongea vile nimesoma. Alafu anauliza, ulikuwa wapi nilipoiweka msingi ya nchi? Sijui hapa mtu anajibu, ulikuwa wapi nilipoweka msingi ya dunia? Nadhani inafaa iwe haya. Sema kama ukiwa na ufahamu. Nani alikuwepo wakati Mungu akatengeneza dunia? Hamkuwepo. Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake kama ukijua? Au ni nani aliyenyosha kamba juu yake? Msingi yake ilikazwa juu ya kitu gani? Au ni nani aliyeliweka jiwe lake la pembeni? Ndivyo Mungu anaongea sura ya 38, sura ya 39. Sura 40 basi tunasikia tena Ayub anaongea. Ayub anasema, tazama, mimi si kitu kabisa. Nikujibu nini? Naweka mkono wangu kinywani pangu. Nimenena mara moja, nami sitajibu.
Na nimenena mara mbili, lakini sitaendelea zaidi. Ayub anajuta maneno yake mengi ambayo aliyataja. Baada ya Mungu kuongea, ikamsaidia kugundua binadamu vile alivyo. Ufahamu wake ni kidogo. Tena Mungu akamjibu Ayub kuanzia mstari wa 6. Wacha tuangalie kidogo. Mtazama kila mtu mwenye kiburi ukamshushe, ukawakanyage waovu hapo wasimamapo. Wafiche mavumbini pamoja, wafunge nyuso zao mahali palipositirika. Na 41 bado Mungu anaendelea. Wacha isome mstari wa kwanza. Je, waweza wewe kumvua mamba kwa ndoana, au kuufunga ulimi wake kwa kamba? Je, waweza kutia kamba puani mwake au kutoboa taa yake kwa kulabu? Mungu tena anakaza watu kugundua mipaka ya uwezo wao ni mengi, binadamu hawezi. Sasa hawa ni wakina nani kuongea sana kumwita Mungu barazani? 42. Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweze kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu, mambo ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyoyajua. Bwana sifiwe. Hapo tuna jambo moja kujifunza juu ya Ayubu. Ayubu ambaye alisema maneno mengi yaliyoandikwa, baadaye anasema nimeongea nisichofahamu. Sasa kabla hatujafungua kitabu cha Ayubu na kusema Ayubu alisema hivi, nafaa tujue Ayubu mwenyewe alijuta maneno yake. Sikilize na kusii, nami nitanena, nitakuuliza neno nawe niambie. Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Ayubu anasema, kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu. Ayubu anatubu maneno yake mengi. Kumbe maneno ya Ayubu ambayo yamewekwa kwa Biblia sio maneno ya kusema Mungu alisema, ni maneno ya kusema Ayubu alisema, na baadaye Ayubu akajuta maneno yake. Tuendelee mstari wa 7, 42. Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyu Elifazi Mtemani. Aha, sasa rafiki yake Ayub atamwambia nini? Hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili. Basi watatu wote Mungu sasa anaongea juu yao. Kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi Mungu aliona Ayub maneno yake afadhali, lakini wenzake hawa ambao walikazia Ayub shida imempata, yani walisema huwezi kuangushwa hivi pasipo sababu umefanya kitu kibaya. Mungu anasema waliongea vibaya, na maneno yao ndio yameandikwa katika kitabu cha Ayubu. Sio ili tusome kusema Mungu anasema, lakini ili tusome kusema maneno hayo hayana hekima kweli. Maneno mengi ya kitabu cha Ayubu tusome ili tujue kisichomfurahisha Mungu. Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisongezee sadaka ya kuteketezwa, na huyu mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu. Kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyoka katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Afadhali maneno ya Ayubu aliyekuwa anajitetea kwa ajili mwenye haki kweli anaweza bahati yake ianguke. Sasa Elifaz, Bildadi na Sofari ikabidi wakubali wameongea upuzi ili Wasamehewe. Na maneno yao yako kwa Biblia. Elifazi alisema, Sofari akasema. Tutahadhari tukisoma Ayubu, sababu maneno walioyataja sio maneno ya Mungu, ni maneno ya upuzi ambayo Mungu alisema baadaye mabaya, hayakuwa yanafaa. Sasa mambo mawili yanabaki. Moja ni kusema baada ya hayo yote Mungu alimrudisha Ayubu mali maradufu. Yeah. Ayubu ambaye kweli alikuwa mtu mwenye haki alirudishwa mali yake, akazaa. Biblia inatukazia wasichana tatu wazuri kabisa. Kurudishwa hali mali na kutengenezwa hali, huwa mimi nalinganisha yule ambaye anateseka kwa hii dunia na ni mwenye haki asiwe na wasiwasi, sababu Mungu atalipa, hata ikiwa dunia ni hapa, hata ikiwa mbinguni baadaye. Hiyo ni mawazo yangu. Lakini swali pia inakuwa, kwa nini basi mali ya Ayubu ilipotea? Alikuwa mwenye haki, alikuwa na mali, alikuwa anaheshimika, alikuwa mwenye hekima. Kwa nini hayo yote ikapotea? Sasa tukirudi nyuma kwa sura ya kwanza mstari wa 6 mali niliruka na niliruka kwa ajili ya Ayubu na wenzake, hawakujua. Lakini kumbe Mungu siku moja alikuwa mbinguni na akamwangalia Ayubu akafurahia, akajifikiria huyu Ayubu ni mwenzangu kweli, ananiheshimu, ananimcha. Alafu Shetani akija na akasema huyu Ayubu haikuheshimu, ni mali tu anapenda, anajifanyia anampenda Mungu, lakini hampendi Mungu, anapenda mali. Sasa Mungu akasema basi nyime mali yake Shetani, nyime mali yake, lakini usimguse. Na Shetani ndiye akaenda akamnyima mali yake yote. Ayubu akabaki fukara pasipo kitu. Baadaye tena Mungu anakutana na Shetani pale mbinguni, anasema angalia huyu Ayubu ambaye nilikwambia ananipenda, hajanilani. Lakini Shetani anasema sababu bado ni mzima. Kama angekuwa mgonjwa, kama mwili ingekuwa uchungu, angekulani kabisa. Kwa hivyo Mungu anasema basi enda umpige na ugonjwa, lakini usimue. Shetani anarudi anampiga Ayub na ugonjwa mbaya, anajisikia uchungu mwili wake mzima. Na mkewe anasema mlani Mungu, lakini Ayub anakataa. Basi ndivyo sababu mali Ayub ilipotea. Haikuwa sababu ambayo wenzi wake walifikiria Ayub alifanya kosa ya kisiri. Hapana, ilikuwa Mungu kutaka kuthibitisha mtu anamwamini kwa kweli. Na mimi nafikiri hapo kuna funzo lingine, funzo kubwa. Hata bahati yako ikiharibika, hata ugonjwa ukikupiga, mali inapotea, watu wanaanza kukucheka na kukudharau, sababu wanafahamu mtu ambaye hana mali ni mjinga ambaye hajamheshimu Mungu, amefanya kosa, ni mwenye dhambi. Ikitokea kwako, ikitokea kwangu, kwa nini? Inaonekana Mungu anataka tushuhudie. Je, kweli tunampenda Mungu au tunampenda tu mahali wakati ambapo ananibariki, eh? Nikiwa na chakula tele na wenzangu wananipenda na mali na heshima, nampenda Mungu. Nampenda kwa ajili ni Mungu, anampenda kwa ajili ananipa mali. Napenda mali au napenda Mungu? Basi Ayub alijibu hili swali. Tuzidi kumpenda Mungu hata wengine wakituambia wewe vile umekuwa ulifanya dhambi fulani, lazima. Yani kile nalinganisha naye ni kile kinaitwa chira, ambaye Ayubu anasema hapana, mambo ya chira yanapotosha watu. Tusimame ili tuombe Mungu. Natumai kila mmoja amepata kitu ambacho kitamsaidia, kitatusaidia maishani mwetu.